Cha Kutoka 15, tufungue kitabu cha Kutoka 15, tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Napoanza kutafsiri, naalika uwepo wa Roho Mtakatifu. Kazi ya shetani na pepo kupinga neno la siku ya leo, Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Amen. Tutasoma kitabu cha Kutoka 15 tuanzie mstari mdogo wa kwanza tukiendelea. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati wana wa Israeli walitoka katika ile nchi ambayo ilikuwa na mateso, nchi ya Misri, wakavuka wakaenda katika nchi ya Kanaani. Hawakukuwa na lingine, kazi yao ilikuwa kumwimbia Bwana na kumshukuru. Wewe umevuka mwaka uliopita, umefika mwaka mpya, hauna lingine. Usikumbuke mambo uliyoyaona mwaka uliopita, usikumbuke vitisho na majaribu ambayo uliona. Anza kuchukua nafasi ya kumtukuza Bwana na kumwambia asante kunifikisha mwaka huu. Na mawazo ya kitambo inapokuja, endelea kuyakataa na kukemea katika jina la Yesu na kupokea uwepo mpya, kuanza kumsifu Bwana.
Amen. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Farasi na wapanda farasi walipofuatia wana wa Israeli ili waende kuangamiza, Mungu wa majeshi aliwaangamiza wote, wakapotelea majini, nao wakapona, wakavuka, wakaenda. Ndio nakwambia wewe umevuka, Bwana amepiga wapanda farasi waliokuwa wanakufuata, waliotesa maisha yako, waliokulalia kwa waganga, aliwafunga wote akawashinda, nawe akakuweka pumzi ya kuwa hai mpaka siku ya leo.
Yes. Yes.
Pigia Bwana makofi.
Naye amekuwa wokovu wangu, yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu.
Yeye ndiyo wokovu wako na mimi. Wacha tumsifu na kuamini ya kwamba hakuna neno litakuja kwetu na Mungu atuache peke yetu. Kila wakati tunapokutana na mambo, Mungu wetu ndiye atatupigania. Mungu wetu ndiye atasimama na hiyo maneno. Sisi wenyewe hatuna nguvu, hatuna uwezo. Katika ulimwengu tunajua kuna milima na mabonde, kuna visingizio, kuna majaribu mbalimbali, lakini wacha tumuite Bwana, tumwambie mwaka huu Baba tusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona wana wa Israeli waliomba tu na Mungu akasikia na akawaokoa na akawasaidia.
Amen.
Hata wewe Mungu atakusaidia.
Amen. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Bwana asifiwe sana. Watu ambao wanakusanyika vikundi wanataka kupigana na wewe, Bwana ndiye atapigana nao, maana yeye ndiye Mungu wa vita. Wewe hauna silaha yoyote, hauna nguvu zozote ya kupigana na maadui. Wacha Mungu apigane nao, wacha Mungu apigane na maadui, wacha Mungu apigane na magonjwa, wacha Mungu apigane na shida zote ambazo zinafunga maisha yako.
Amen. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu.
Bwana asifiwe sana. Farao ambaye amejiinua ndani ya maisha yako anaenda kutupwa baharini na uganga wake na majini yake na makezi zake na majaribu zake, atatupwa baharini.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Farao alikuwa amejivuna sana, anaona ya kwamba Musa si kitu, anaona wana wa Israeli hakuna chochote wanaweza, lakini Mungu naye alikuwa upande wa Musa, aliweza kumwokoa akampigania.
Yes.
Wacha Mungu akuwa upande wetu, na akiwa upande wetu atatupigania, maana yeye ndiye Mungu wa vita.
Amen.
Aha.
Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo.
Bwana asifiwe sana. Bwana mkono wako wa kuume. Tunaona Biblia inasema ya kwamba Bwana mkono wake wa kuume, haleluya, utakukuza wewe, utakushika, atatembea na wewe katika njia zote.
Amen. Amen.
Bwana atatembea na wewe katika hali zote. Bwana atatembea na wewe katika kudharauliwa. Bwana atatembea na wewe katika kukataliwa. Bwana atatembea na wewe. Haleluya.
Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui. Kwa wingi wa ukuu wako wanaangushwa chini wanaokuondokea.
Bwana mkono wake utaangusha maadui chini, nawe atakushika mkono na kukuinua.
Amen.
Endelea.
Wapeleka hasira yako, nayo huwateketeza kama mabua makavu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Endelea.
Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu.
Bwana asifiwe sana. Mawimbi ambayo inatingiza maisha yako itasimamishwa leo katika jina la Yesu. Haitakutingisha tena. Endelea.
Vilindi vikakandamana ndani ya moyo wa bahari. Adui akasema, nitakufuatia.
Bwana asifiwe sana. Adui akaona ya kwamba hatachoka, bado atamfuatia, lakini Mungu naye alikuwa upande wao na akasema, hautawapata, nitashika mkono na nitawakanyagia chini na nitaokoa watu wangu. Huyo ndiye Mungu bado tunaomba, hatujabadilisha. Pengine wewe mwenyewe ujiharibu na kujichanganya, lakini ukiamini tu Mungu, bado yeye angali na nguvu, bado ako na mamlaka na ataendelea kupigania maisha yako, ataendelea kupigania watoto wako.
Nitapata, nitawagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao. Nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Atawafuta adui zako, atawaweka chini na atawaangamiza. Haleluya. Yaani Mungu wetu anatupea ujumbe wa nguvu sana. Bwana asifiwe.
Amen. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe?
Hakuna. Bwana asifiwe sana. Katika miungu yote hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Kwa hiyo wapendwa, ambao mlikuja hapa leo kwa maombi na mmekaa na wasiwasi, ondoa wasiwasi.
Amen.
Anza kujihisi ya kwamba unabarikiwa, unashinda. Anza kujihisi ya kwamba adui wako wanaangamizwa leo. Anza kujihisi ya kwamba magonjwa yote inaondoka. Anza kujihisi ya kwamba ndoa yako inarejeshwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana anaponena ananena, na ananena jambo ambayo ni la ukweli. Anasema ametuliza moyo wa bahari, bahari ikatulia ikanyamaza, na iliponyamaza wana wa Israeli wakaenda. Walipoenda maadui walipokuja akawachilia, na wote wakazama. Adui watazama, magonjwa itazama, laana itazama, lakini wewe atakushika mkono na atakuinua juu zaidi katika jina la Bwana. Haleluya.
Amen. Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu?
Mungu amana bariki maandiko.
Amen.
Biblia inasema kwamba mfanya maajabu, mwenye kuogopwa, mwenye kuheshimiwa ni nani? Ni Mungu wa Israeli. Yeye anafanya mambo ya ajabu.
Amen.
Anatenda maajabu.
Anatenda maajabu.
Ee Bwana,
Anatenda maajabu.
funi jina lake. Tusifu jina la Bwana, anatenda
Pendo TV, furaha kwa jamii.